Genesis chapter 1 and verses 12, verses 11. This is what the Bible says. And God said, let the earth put forth vegetation, plants yielding seeds, and fruit trees bearing fruit in which is their seed, each according to its kind, upon the earth. And it was so. The earth brought forth vegetation. These are plants yielding seed according to their own kinds, and trees bearing fruit in which is their seed, each according to its kind. And God saw that it was good. Inaongelea kuhusu nini? Ama ni nini nataka nikufafanulie katika aya hizi mbili? Nilikwambia kwamba Biblia aya zake zimejaa uweza mkubwa na imeficha siri nyingi ambayo utakapoifunua na kuijua mambo yako yataenda sawa. Ufahamu wako utakapofunuliwa, basi dunia hii itakuwa rahisi kwako. Wakati Mungu anapoongelea kwamba dunia ikazae matunda, izae mimea, izae majani kwa mifano yake kulingana na jinsi yake, inamaanisha nini? Kwamba dunia hii ni sawasawa na kizazi. It's like a womb, ni kama kizazi. Na kila mmea kulingana na matumizi yake, kulingana na jinsi yake, basi iko na kizazi chake mahali katika dunia hii. Na ile ambayo watu wanakosa kuifahamu na kuijua ni kwamba kizazi, utakapoijua na kuigundua kizazi cha kila mmea, maana ninarudia kukuambia kwamba kila mmea unayoiona, mimea unazoziona ama mbegu unazoziona, vitu vinavyotoka kwenye ardhi na vinavyoketi katika anga, hizi vitu vyote viko na matumizi katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kimwili, katika ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana. Dunia iliumbwa kwa njia gani? Mungu alikuwa ananena neno, ananena idea. Sasa kuna viumbe vya Mungu wengi sana ambao wewe huwajui. Biblia imetaja malaika, wasikia wengine wametaja majini, wengine wametaja maserafi, wengine wametaja makerubi, lakini kuna viumbe vingine ambavyo havijatajwa. Viumbe vya Mungu vyenye uweza mkubwa usioelezeka zaidi ya mawazo ya binadamu. Kuna viumbe vingine vya Mungu ambavyo vimenyamaza tu, vimenyamaza tu, havijulikani, majina yao haijulikani, viumbe vya kipekee. Sasa Mungu ananena hekima, anaachilia hekima, ile nuru, pawe nuru, nuru inaingia kwa vile viumbe vya Mungu. Sasa Mungu akisema pakuwe na mimea, pakuwe na mbegu, pakuwe na miti, pakuwe na miti yenye matunda ya jinsia yake. Sasa zile viumbe ndio zinatengeneza ile vitu kwa kutumia, kwa kuipokea ile nuru na ile mwangaza ya maarifa ya Mungu inayokuja ndani yao. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa gani? Wachawi wanauweza, wanajua kutumia hizi mimea, kwa kutengeneza vitu wanayosema ni dawa. Wanajua kuzitumia matumizi ya kila mmea, kwamba mchawi anaweza kakuroga, anaweza akakufanyia uchawi, anaweza akakuroga kwa kutumia mimea fulani. Kwa nini inakuwa namna hiyo? Ni kwa sababu mimea iko na matumizi tofauti tofauti ya ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa nuru. Acha nikwambie, kuna sehemu ama kuna mmea ambayo imebeba neema, imebeba uwezo wa kukufanya wewe ukijipaka tu mmea ule ama ukioga nayo, unapoenda mahali popote pale unapata kibali, unakubalika, hata fedha inakukubali. Mmea fulani, kuna mmea fulani ukiwa nayo na ujue matumizi yake, sio uchawi hiyo, hapana. Wachawi ni maarifa, ni ufahamu tu wameipata kutoka katika viumbe kama majini, kujua matumizi ya mimea, kujua matumizi ya vitu unavyoviona ambavyo vimeumbwa na Mungu, uweza ulio katika vitu ambavyo Mungu ameviumba. Mungu ni mwenye hekima sana, hatujakaribia hata kumwelewa, hatujakaribia hata kumfahamu hata kidogo. Kwa hivyo vitu vimefichika katika ulimwengu wa mwanadamu wa kawaida, katika ulimwengu wa asili. Wachawi wanaweza wakakuroga kwa kutumia matawi, kwa kutumia mbegu fulani, kwa kutumia vitu fulani, wakishikanisha miti fulani na miti fulani, wanatengeneza dawa ambayo inakudhuru kwa njia hili ama lile. Vitu hivi vipo duniani, na wanadamu wana uweza wa kuipinga uchawi ile wanapopata hekima na maarifa ya kuinyamazisha na kuizuia ile ile uchawi kwa kutumia vitu ambavyo Mungu mwenyewe ameviumba na matumizi yake ile ile ya kuzuia ile ile. Magonjwa mengi ya magonjwa inabebana na uchawi, na kuna uweza wa kuitoa ile uchawi. Wanasayansi wana hekima ile na wana uchawi, wanasayansi wana uchawi fulani inayowafanya wajue vitu fulani, lakini uchawi huu unakuja kwa njia tofauti tofauti. So wengine wataiita miujiza, lakini hizi vitu zote, mambo miujiza, mambo ya kichawi, hizi zote ziko sehemu moja, ziko kwenye basket moja, zinabebana kwenye kikapu kimoja, na inatokana na mimea, inatokana kwenye mimea. Lakini elimu ya mimea ndio inaweza kukusaidia wewe kufaidi na kukuonyesha mwelekeo, na kukuonyesha mwelekeo. Kuna mambo mengi tunayopaswa kuzijua, na ninazidi kuomba unipatie muda wako, nikufundishe, nikuelekeze, nikuonyeshe, nawe utabarikiwa.